Habari tena ndugu wafugaji na wakulima, karibu ECO-AFRICANA TV. Leo tume kipindi kwa ajili na namna ya matumizi ya brush cutter ya 4 stroke kama tunavyoona. Lakini leo naenda kuzungumzia nini? Ukinunua brush cutter ya 4 stroke, kitu cha kuzingatia ni kwenye oil. Oil tunajua kwamba petroli unaweka sehemu yake na oil unaweka sehemu yake, lakini ni oil gani ni ya muhimu kuitumia kwenye brush cutter? Brush cutter nyingi zinakufa kutokana na oil. Basi kama unataka kujua kitu kama hivyo, usisahau kusubscribe channel yetu kama ni mara kwanza kuona video hii, ili upate vitu vingi zaidi. Okay. Tunatambua kwamba brush cutter ya 4 stroke ni engine ya 4 stroke. Brush cutter ya 2 stroke utatumia oil ya 2 stroke, lakini brush cutter ya 4 stroke kuna oil zake muhimu ambazo unatakiwa utumie. Oil ya kwanza ni kama hii hapa, mfano kama hapa mteja amenunua oil tumtestie, lakini hii hapa ni C namba 40. Oil nzuri ni kwamba kuna namba tofauti tofauti, kuna namba 30 alafu kuna namba 40. Iwe kampuni yoyote ya oil, lakini namba iwe hiyo, au 1030, 10w30 au 20w40, 20w40 na namba 40 na CIA 40 kama hii hapa, ndio oili ambazo sana sana zinapatikana kwa Tanzania. Lakini usinunue oili namba 50 au 20W50, utaua injini yako. Watu wengi wanaua injini za hizi brush cutter kutokana na nini? Na oili wanazotumia. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia oili sahihi kwa matumizi sahihi. Na uzuri sahihi na kushauri kwamba ukiweka oili baada ya wiki moja badilisha oili, kwa sababu oili inaingia milimizi kama 75 hadi 80 kwenye hapa kwenye mashine yako inaingia hapa. Kwa hiyo kama wewe unataka mashine yako ifanye kazi vizuri, hakikisha kila baada ya wiki moja unabadilisha oili yako. Ni muhimu sana. Ili ukitaka utunze brush cutter yako, fanya hivyo ili upate matokeo mazuri kwenye brush cutter yako. Kama unapenda vipindi vyetu kuhusiana na brush cutter na vifaa vya kilimo na ufugaji, basi usisahau kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV ili upate vipindi vingine mbalimbali. Wateja wote tunawakaribisha. Tunapatikana Tegeta Nyuki, Dar es Salaam. Ukihitaji brush cutter kama hizi zinapatikana. Bei zetu ni nzuri na mashine ni original. Kuanzia bei 650,000 kama hiyo unavyoiona hapa ni shilingi 650,000. Tupo hapa tunaiandaa. Mteja wetu anataka tuiwashe, tumeshamuelekeza namna ya kuitumia, tunaiwasha ili aondoke nayo ajue namna ya kuitumia kabisa. Karibuni sana wateja wetu, tupo Tegeta Nyuki, Dar es Salaam. Kama uko mkoani, tunatuma mizigo kwa uaminifu mpaka mkoa uliopo. Pia kuna unapewa na manual book yake hii hapa, manual book yake hii hapa ya 4 stroke manual. Kwa hii ukitumia hii, kuna kitu kingine hapa nataka niwaonyeshe kwamba simuona hapa hadi kwenye nani yao wamesema kabisa oil unaotakiwa utumie ni 10W30 ambayo ndio inakuwa combination zake ziko hapa. Hapa wameitaja kabisa hii hapa. Umeona 10-30. Lakini kwa Tanzania kwa maelezo ya nani kampuni ambazo zinatengeneza hizi mashine wanasema kwamba ukikosa hii ya 10-30 au namba 30, basi hakikisha unapata angalau namba 40. Yani usinunue zaidi hapo. Yani ukinunua nyingine zaidi hapo, mnazonunua zile za pikipiki za namba ngapi? Namba 20 50, unaua mashine yako mapema sana. Kwa hiyo nunua kitu ambacho kina uhakika. Na watu wengi wana hizi brush cutter wananunua, lakini hawazijui namna ya matumizi, na hata wanaouza pia wanakuwa hawajui wenyewe, wanakuwa wanajua kuuziwa tu, kuuza tu. Kwa hiyo unaponunua hizi mashine kuwa makini ndugu mteja. Nunua mashine kwa mtu ambaye anajua hicho kifaa kinatumikaje na kinatakiwa kitumikaje. Ndo kama hapa hii kitu kama hichi, sijajua kama watu wanakifuatilia sana, lakini mimi hiki nakifuatilia sana.
Hello ndugu wafugaji, kama unatamani kuendelea kujifunza kuhusiana na brush cutter, basi usisahau kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV ili upate vipindi mbalimbali vya kujielimisha kuhusiana na brush cutter. Karibuni sana.